Ndugu yangu bwana, kuna change quota zikafanyika.
Eh?
Lakini hii sidhani kama change quota. Sidhani. Sasa lakini imekwenda kumbe bwana kuna timu zimepeana majina.
Eh?
Kuna timu zimepeana majina. Yaani kuna timu hapa
Ambayo hatuyajui sisi.
yani kuna timu zipo kwenye hii ligi kuu zimeshapeana majina.
Okay.
Yaani mmoja anamuita mwenzie national team, timu ya taifa.
Ah ah. Haiwezekani.
Yes. Kwa hiyo national team ikimhitaji mchezaji ni ngumu wao kuchomoa.
Klabu.
Ah.
Wote klabu kwa klabu.
Hii ya lini?
Yani klabu ni ngumu kuchomoa mchezaji akiitwa timu ya taifa.
Hiyo shafahamu mzuri.
Klabu ni ngumu.
Yaani kuna klabu na klabu.
Mm.
Hizo klabu mmoja anamuita mwenzio national team, timu ya taifa.
Yaani timu ya taifa. Kwa nini?
Sasa timu ya taifa ikimhitaji mchezaji kutoka kwenye klabu yao ni ngumu wao kuchomoa.
Mm.
Yani
Ah.
Wana undugu.
urafiki uliokuwa nao mzito sana.
Mm.
Yani wanapenda, nakwambia wanapenda pinzani sababu wenyewe wakisema, yani wenyewe wanasema kabisa hii timu yetu ya taifa wala.
Kwa hiyo wasa wao hawapendi au wapinzani hawapendi?
Yani sio ile unajua
Yani wapinzani wengine sio wao wa timu ya taifa na klabu.
Hujaelewa.
na wao watakiwa kama wanaweza nao waunde timu ya taifa.
Ah.
Tumefikia huko, tumefikia huko kwa na timu ya taifa na klabu.
Naruhusiwa Kufanyaje? Sasa si maamuzi tu.
Hapana. Sasa
Maamuzi hapo hayo. Lakini wao wakisema national team kwenye mambo mengine hawamaanishi kwenye vitu vingine hivi kama mnavyomaanisha nyinyi. Yani wao kwenye kama hivi mfano hivi mchezaji, yani wao hapo hawawezi kuwapinga timu ya
Mm.
Mm.
taifa kwa sababu kwa upande wao. Lakini mambo mengine hapana, wanakaziana. Player tu ndio wao wanasema ile timu ya taifa. Tena na wakisema waiseme ile bwana national team ile bwana timu yetu ya taifa wala.
Mm.
Yani kwa bashasha yani
Ah.
Sasa wakikutana nayo uwanjani kucheza.
hapa nachimbika, hapa ipa dogo.
Eh?
Yani nifahamu vizuri. Wao ni timu yao ya taifa ni sehemu moja tu wanapomhitaji mchezaji.
Ah, mi nimeweza kupata. Yaani iko hivi, taifa likimhitaji mchezaji kwa maana ya timu ya taifa, klabu huwa inakuwa haina namna.
Haina namna.
Kwa hiyo hiyo klabu ilivyo, kwa hiyo klabu nyingine ndio timu ya taifa.
Timu ya taifa wakimhitaji tu
Yaani wao wakihitaji huduma ya mchezaji anytime.
anytime.
Ah.
Lakini katika masuala mengine hahusiani.
Ah, ah.
Huko kiumeume huko.
Ah, sasa mbona umeweka msisitizo sana? Ah, mbona una ya kwako nini?
Nifahamishe wewe huko kiumeume.
Sio kwamba kwa hizi za karibuni, kwa hizi siku za karibuni ndo wamelegeza kidogo.
Lakini ikifika
Mm.
yani ni kiumeume jelegeza, yani ni kiumeume kweli. Ila tu
Kiumeume hapa katikati au kuanzia?
toka mwanzo kiumeume.
Fuatilia vizuri wewe, fuatilia vizuri.
Nakwambia sasa kwa sababu ukitaka hivyo hata wengine pia nao ni hivyo hivyo tu wakutana nao.
Kwa lakini lazima iwaume pamoja na kwamba wanawaita timu ya taifa. Lakini kwa sababu na wao pia wanahitaji pia, huwa wanahitaji.
Aiwaumi, aiwaumi.
Si nao huwa wanahitaji wachezaji.
Au hela sio nao kununua wengine. Afu na uzuri nao waga, unajua uzuri waga wanawapa pia na wao.
Ah, ah.
kosa na klabu ikitaka mchezaji timu ya taifa ambaye sio regular huko labda.
Klabu wasiomhitaji national team.
Eh.
Mm.
Mfano labda una bana huyu kama mnasikia hapa kuna mpango hapa, kuna mmoja za akatoka national team akaenda kwenye klabu.
He.
Mm.
So nakwambia swap.
Wao usimpe muda mrefu.
Nikwambia swap.
Wasafi Festival 2024.
Hajachema bado mpaka wacheme.